Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize aka Jeshi aka mzee wa MANG'DAKIWE remix video, lakini pia mzee wa location moja amefanya maajabu mengine tena kwa mara nyingine. This is the first time Harmonize anafanya kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajawahi kufanya, kushuti video location moja eneo moja, wengi walikuwa hawajawahi kufanya, na ni moja kati ya vitu vizito ambavyo amevifanya. Najua wale ambao wamepata time ya kuweza kusikiliza hili, wale ambao wamepata time ya kuweza kuona hili, it is a first time. Kazi yangu ni kukusogezea maajabu ya huu wimbo ambao amejitokeza, namna ambavyo pia ameweza kuiandika rekodi pia nyingine. Ametimba mpaka trending nafasi ya pili pale Diamond Platnumz ameng'ang'ania, hataki kutoka. Harmonize anamvuta, hataki kutoka, lakini pia amefanikisha kuweza kutimiza idadi ya views 1 milioni ndani ya masaa 24 kuendelea mbele, kwa sababu tayari video ilikuwa imeshatimiza ni masaa 24, yani siku moja. So wakati tunaelekea siku ya pili, bado hatujatimiza siku ya pili, it is a single day, ametimiza 1 million views. Hebu tufanye hivi, alafu nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, uwezo wa Harmonize umekuwa ni uwezo wa level nyingine. Ningalikuwa ni Haji Manara wa Simba ama Haji Manara aliyekuwa wa Simba, kwa sababu sasa hivi sio tena wa Simba, aliyekuwa Haji Manara wa timu ya Simba, ningesema this is another level. This is another level, kwa sababu ndio msemo ambao ulikuwa unatumika, na kwa Harmonize pia hatuna budi kusema hivyo mwana Has Billion, au tunabudi kusema hapana, no, this is another level. Wanamwitaga chinga fulani hivi, japo Ibra sasa hivi amebeba hilo jina, wanamwitaga Harmonize, that is another name, na ni moja kati ya wapambanaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na of course najua hii MANG'DAKIWE kama umeitazama zaidi ya mara moja, ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zimependwa. Je, hapa kuna kununua views? Tuambiane pia hapa Harmonize anakuwa amenunua views, tuambiane. Lakini mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inampita mwana Has Billion, ninakuwa namsogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Harmonize ameendelea kuwa msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania, lakini pia Harmonize ameendelea kuwa msanii ambaye anatengeneza recording fulani hivi ambazo zinamweka pia kwenye level fulani. Leo hii mara baada ya kuweza kutimiza watazamaji milioni 1 ni level nyingine pia, kwa sababu ni recording label ambayo imetengeneza level nyingine mpya zaidi. Ukipata nafasi we mwenyewe, sio lazima iwe mimi, we mwenyewe pia mwana Has Billion, ukipata nafasi ya kwenda kwenye mtandao wa YouTube, basi unaweza ukawa ni shahidi namba moja kabisa kuweza kuelezea hili. Harmonize amefanikiwa kuweza kutazamwa na watu zaidi ya milioni 1, lakini pia amefanikiwa kuweza kuingia kwenye trending tab ya Tanzania, ambapo ameingia pale trending tab na ameweza kufika mpaka nafasi ya pili. Amemshusha Alikiba, then amekaa yeye, amemteremsha Alikiba, then ameweza kufikia pale ambapo wengine huenda hawajapata ya time ya kuweza kufika pale. So ni moja kati ya vitu ambavyo najua mwana Has Billion ambaye utakuwa umepata airtime kabisa kuweza kukutana na hili, utakuwa nawe pia umejionea kile ambacho kimeweza kujitokeza. So ni baadhi ya vitu ambavyo pia hata mimi nimefanikiwa kuweza kuviona, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube, Harmonize views wanaosoma mpaka sasa hivi, wakati video imesoma sasa hivi 1 million, ni watazamaji 1,056,438. Naomba pia niirudie hii kwa ajili ya Konde Gang wote, lakini pia kwa ajili ya Harmonize na mashabiki wale kindakindaki ambao wanampenda sana Harmonize. You know, this is another one. 1,056,438. Na kuashiria kwamba hii video imependwa na watu wengi zaidi ni kwamba ina dislike chache kuliko likes. Ana dislike 1500 lakini ana like 25,000. Unaweza kupata picha hapa mwana Has Billion, eh? Yaani Picha ambayo inatengenezwa hapa ni picha ambayo inaonyesha kwamba wimbo umependwa na watu wengi, yani Konde Gang FC wamekuwa ni wengi, wafuatiliaji wa Harmonize wamekuwa ni wengi, na of course kwa kiasi kikubwa zaidi ni kwamba amependa kile ambacho yeye ameweza kukifanya. Lakini pia kwenye kuonesha kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo zimependwa na watu wengi, tembea, yani nenda mpaka sehemu ya comment utajionea. Yani ukienda mpaka sehemu ya comment utaona kwamba Harmonize pia amependwa na watu wengi, ndio maana pia video imeweza kufikia hiyo hatua kutazamwa na watu wengi sana mpaka sasa hivi. Yani mpaka sasa hivi ana comment zaidi ya 7,300. Piga makofi kidogo kwa Harmonize hapo. Comment zaidi ya 7,300 ndani ya siku moja. So watu wameweza kutumia bando zao, wametumia akaunti zao, wametumia muda wao, wameenda kwenye akaunti ya YouTube ya Harmonize na kuachia maoni. How this love is my husband. Ni upendo wa hali ya juu kuonesha kwamba watu wengi wanampenda, wanapenda kile ambacho anakifanya. Moja kati ya vitu ambavyo havina budi pia kuweza kusifiwa kwa namna moja ama nyingine pale ambapo Harmonize anakuwa amepata time kubwa zaidi kama hiyo. Na kwa upande pia wa yeye mwenyewe Harmonize kutumia akaunti yake ya Instagram, by the way tuseme tu uhalisia, Harmonize ni sehemu ya wasanii ambao wanapenda sifa, yani huwaga hahitaji kabisa kubaki nyuma kwenye hilo. Anakuambia hivi, I am a king, I am a number one, I am everything. Kwa hiyo Harmonize anaonyesha kwamba yeye ndo mfalme wa mziki, yeye ndo mwalimu. Anakuambia kwamba I am a teacher, only teacher, I am a teacher of Amapiano. Na kuishia tu kwamba I am a teacher, no, ameenda mbali zaidi akasema I am a teacher of Amapiano. Unaweza kaona namna gani ambavyo Harmonize anazidi kuua game kwa kwenda mbali zaidi, yani anazidi kufanya mazito zaidi kuliko kawaida. Kwa upande wa Harmonize hajafanya chochote mpaka this time around, na unavyonisikia hajapost chochote kuhusiana na kupata watazamaji 1 million. Maybe kuna rekodi nyingine ambayo yeye anaipambania. Bwana, mambo ni mazito, exclusively kabisa. Tufanye hivi
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
ambacho amekifanya kama exclusive kabisa kwenye huu wimbo. Ameshirikisha wasanii wa Konde Gang wote ndani unawaona. Anaonekana mrembo wetu Anjella the Queen herself of Konde Gang. Anaonekana pia father himself, namzungumzia Country Wizzy, Country Boy. Anaonekana pia Chidi kama kawaida, lakini pia wanaonekana wasanii kutokea Afrika Kusini, wanaonekana wote ndani, wale ambao sio wasanii, na unaweza kuona kwamba inaonyesha kwamba anafuatiliwa kwa ukubwa na watu walio wengi zaidi. Kazi yangu mimi itakuwa ni moja, kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo mimi nitakuwa nimeipokea. Cha kufanya bwana Has Billion, endelea kuwasemia Has Billion, lakini pia make sure umesubscribe ili usije ukapitwa na update ambayo nitakuwa nimeisogeza kwa ajili yako. And that is my work. Say that is my work. Harmonize Konde Gang 1 million within one day. Nitaendelea kupasha vingine pia kuhusiana na Konde Gang.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.